Kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe atoa neno lake kuhusiana na Baraza la Michezo Tanzania kufuatia malalamiko yanayotolewa na wadau wa soka. Karibu sana kwenye Sports Updates, nguvu kubwa ya MBet pamoja na DStv ambao wanakwambia tia kitu upate vitu. Hii ni SamMisago TV, mimi naitwa Idi Mula. Baada ya malalamiko kadha wa kadha kutoka kwa wadau wa soka hapa nchini kuhusiana na swala zima la soka hapa nchini, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameliagiza Baraza la Michezo la Taifa BMT kufuatia karibu malalamiko yote yanayotolewa na wadau wa soka baada ya kutuma barua ambayo ilikuwa inasomeka hivi na nukuu: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taarifa kwa umma. Dr. Mwakyembe ameagiza BMT kufuatilia malalamiko soka nchini. Dodoma, Februari 5, 2020. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameliagiza Baraza la Michezo la Taifa BMT kufuatilia kwa karibu malalamiko yote yanayotolewa na wadau wa soka mara kwa mara katika ligi kuu pamoja na ligi zingine zinazoendelea nchini na matokeo yake yajulikane kwa umma. Wizara imeendelea kupokea tuhuma mbalimbali au uonevu katika mashindano ya ligi mbalimbali za mpira wa miguu yanayoendelea hapa nchini, lakini wadau hawaoni hatua zikichukuliwa mara moja na kupatiwa mrejesho, amesema Waziri Mwakyembe. Waziri Mwakyembe ameitaka BMT impe mrejesho wa agizo hilo ndani ya siku 3 kuanzia Alhamisi ya tarehe 6 Februari 2020. Imetolewa na Eleuteri Mangi, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hilo ni neno kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kufuatia tuhuma ambazo zinawakabili Baraza la Michezo hapa nchini baada ya malalamiko ya wadau wa soka mbalimbali kuhusiana na michezo ambayo inachezeshwa na kuonekana sio katika usahihi ambao unastahiki. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe mwenye dhamana ya Utamaduni, Habari, Sanaa na Michezo akaamua kutoa neno hili. Kwa hiyo wahusika wanahitajika kutoa jibu hilo ndani ya siku 3 ikianzia tarehe 6 Februari 2020. Hakikisha unaendelea tu kusalia nasi katika vyanzo vyetu vya habari ili kuweza kufahamu zaidi nini ambacho tumekuandalia katika anga zima la kimichezo. Lakini bila kusahau nguvu kubwa kutoka kwao DStv, wanakuambia tia kitu upate vitu bwana. Ukinunua kifurushi cha family basi unasogezwa kwenye kifurushi cha juu zaidi ambacho ni kifurushi cha compact, lakini hivyo hivyo ukinunua kifurushi cha compact basi unapelekwa mpaka compact plus. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DStv. Lakini pia tuko na MBet ambao ni nyumba ya mabingwa sasa hivi. Wanakwambia beti bila bando kwenye app ya MBet kupitia mtandao wa Vodacom. Pakua app sasa kisha furahia kubeti bila bando na MBet, ushindi usio na mipaka. MBet ni nyumba ya mabingwa, bila kusahau mechi kadha wa kadha zikiwa zinaendelea barani Ulaya na kwingine kote ulimwenguni. Hakikisha unabashiri kwa usahihi kabisa ili kuweza kuwa bingwa, kwa sababu MBet nao ni nyumba ya mabingwa. Hakikisha na wewe unakuwa bingwa. Zilikuwa ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu.